Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, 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 tamaa. Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, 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 tamaa.
Okay, nataka nikupe habari njema kwamba umejifungua salama kabisa, mtoto wa kike. Hongera.
Yaani umeniotea ndo nataka niondoke hapa.
Kwa ulikuwa unaondoka hivi?
Nilikuwa naondoka. Sina cheke chuma tayari nimeshaiweka nani simle nani simle saa. Yaani unataka niwashe hapa ni mafuta tu. Niambie bwana.
Safi.
Leta habari.
Mimi kiukweli nashukuru sana mwenyekiti.
Sawa sawa.
Yule mganga kanisaidia, tatizo langu limeisha. Kama mnavyoniona sasa hivi niko vizuri, nimepona.
Yule mganga yule ni chuma bwana. Yule mganga. Wewe mimi nachukua tu maobonge na nani huyo udiwani na sasa hivi udiwani umeshanukia.
Naona?
Yule jamaa ni bonge moja la mganga. Moto wa kuchezea mbali.
Pale ni mwisho wa reli. Kiukweli asante sana. Yaani nashukuru mno.
Sasa ujitoe akili fahamu, uje useme urudie tena yale mambo yako tena. Haki ya Mungu ukirudia. Mimi nikuchukua simu mganga, hey, rudishia tena. Haya, tayari. Hey.
Ndugu yangu, hatuwezi kufikia huko. Kiukweli niliapa tangu siku ile, sawa? Siwezi kufanya kitu cha kijinga kama kile ambacho nilichokifanya. Kiukweli nimejifunza. Siwezi kurudia tena.
Umeshika adabu.
Acha kabisa.
Sasa una 2000 hapo bwana, nikimbia bwana, muda unazidi kwenda.
Kamzinga tena.
Sasa kukuwa na mzinga, wewe mwenyewe ukija kumtembelea kwa mwenyekiti, lazima uje umejipanga, ukuje kuona na mtu mkubwa, mtu wa serikalini. Leta 2000 bana, wewe nani nimekusaidia mangapi wewe? Una bila mimi unafikiri ungepona wewe? Aba, acha tu basi, usinipe 2000 yako, nitampigia mganga nimwambie bana, mimi yule kijana ndio msaidia, msaidie, leo mleta umsaidie. Malizana naye.
Ndugu.
Wewe si hutaki?
Tusifike huko bana.
Lete maokoto sasa. Lete 2000 hapo bwana. Wewe nimekuona bila mimi unafikiri ungepona wewe.
Na chenchi.
Sasa mwenyekiti arudishe chenchi tena. Hii imetoka hii, kenda kwa mganga hairudi.
Sasa huku niko kwa naelekea. Yaani hapo nimekupa hela ambayo nilikuwa nayo yote. Sina hata 100.
Tena nilikuwa nataka ninunue daftari la Nzengo.
Umenisaidia sana. Umenikumbusha. Imeenda hiyo.
Kwa sasa mwenyekiti.
Sasa mimi naona chenchi hiyo ndo hiyo chenchi imeshaisha. Kikienda kwa nani huyo kwenye mganga hakirudi. Na hapa naenda kuongezea nunua daftari la nzengo.
Basi sasa ila asante bana. Nashukuru bana.
Haina noma. Fresh au nikurudishie chenchi alafu nimpigie mganga nimwambie arudishe mzigo. Haya. Vijana wana. Alikuwa mjamzito.
Tamaa, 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 tamaa. Nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh.
Mke wangu.
Kwa umeamua kunifanyia surprise ya hivi kweli?
Mume wangu, ulitaka nikwambie kusudi uondoke na mawazo, pressure. Kwa nini? Kitu ambacho mimi nimekifanya, nilitaka nikufanyie surprise kubwa sana. Kwa sababu nilikwambia mume wangu na mimba, unaweza kusema mke wangu, sasa tutafanyaje? Sijui mambo ya masuala ya kazini, tena uairishe. Haya, ingefika siku ya kujifungua mume wangu. Mke wangu, utabidi tena uombe ruhusa ya nini? Ni heri nimefanyia surprise mtoto mtoto ndani.
Hapana mke wangu. Hivyo unadhani kwamba ingetokea kama hali ya sasa hivi wanawake wengi wanaopitia kwamba mwanamke umepata shida ya kwenda kujifungua kwa operation, mimi sifahamu mume wako. Unaona ilikuwa ni sawa, msaada ungeutoa wapi mke wangu? Yaani umebeba mimba mpaka umefikia hatua ya kujifungua. Kipindi naondoka nakwambia mke wangu una ujauzito ukakataa. Kweli mke wangu? Unaona hiyo ni haki?
Na ndio maana Mwenyezi Mungu kaepusha mbali hili jambo. Hakutaka itokee yote haya kwa sababu moja tu, ulikuwa kazini ukinitafutia mimi pamoja na mwanao.
Haya bwana.
Unakula nini?
Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, tamaa.
Halo. Salama kwema? Mimi niko poa, je wewe? Tunashukuru Mungu hatujambo. Wazima wa afya. Je, nyinyi huko? Naam. Sawa. Samahani, tuweze kuzungumza kwenye simu? Sehemu gani? Ndio napafahamu. Basi sawa, ngoja nikipata kanafasi nichomoke nije. Haya, poa.
Rafiki yangu, naam. Mimi nimekuita bana hapa. Kuna kitu kinanichanganya sana kichwa.
Nimetoka safari, nimefika nyumbani, namkuta shemeji yako ana mtoto, kitu ambacho kimenishangaza sana. Na kipindi naondoka nilimuona yuko kwenye hali ambayo ni tofauti sana. Nikamuuliza, mke wangu, mbona upo kwenye hii hali? Vipi, hauna mimba? Akaniambia, mume wangu, sina mimba kabisa. Sasa nashangaa narudi nyumbani nakuta mtoto. Rafiki yangu, hata kama ni wewe ungejifikiriaje?
Kwanza rafiki yangu uliponipa hii taarifa sawa, ikanistua sana. Nikategemea kwamba labda kuna jambo baya ambalo limekukuta, aidha umefiwa. Mbona kama taarifa yenyewe inafurahisha sasa. Kumbe umempata mtoto. Hongera sana bana.
Basi sawa bana, mimi nimekuelewa jamaa wangu. Lakini da changamoto sana yani. Yaani unajua unawaza mpaka kichwa kinauma. Yaani unawaza sana. Yaani nimelala kichwa kinaniuma. Mtoto ni wangu au ni wa mwingine?
Minahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Majameni.